Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bana, nakuaje? Jina langu ni Shafii Honest. Leo tuko Majengo ambako naendelea bonanza kati ya maafisa usafirishaji wilayani Nachingwea pamoja na wasanii wilayani Nachingwea. Na hapa mbele yangu niko na moja kati ya mablaza ambao mi by the way mimi namuitaga content creator kutokana na vitu vyake vingi ambavyo anavifanya. Mimi pia kuna jina ambalo namfahamu, lakini nitampa option yeye ajitambulishe na tuambie yeye mwenyewe ni mtu gani, it means yeye anafanya nini, kwa sababu leo yeye yupo upande wa wasanii wa sanaa zote, it means anafanya sanaa. Sanaa gani? Tutamsikiliza. Na kwaje mzee?
Fresh, inakuwaje?
Unyama?
Nyama.
Kama kawa mwanangu, kwa ambao hawakufahamu, tungependa ujitambulishe kwanza, unaitwa nani na unafanya nini na upo hapa leo Majengo kama nani?
Okay, mimi kwa majina naitwa Karimu ila almaarufu Nachingwea naita Kishumi. Mimi mwenyewe napenda kujiita Kizzo Smile by napenda sana kusmile anytime. Okay. Pia mimi nipo hapa kwa Majengo kwa sababu mimi ni hyper. Ya, kutoka nje ya content creator mimi ni hyper. Kuna sehemu niko nafanyia kazi kama hyper, kwa hiyo ndio maana niko hapa siku ya leo.
Okay bana, tuko na Hyper. Nilikuambia mwanzo mchizi anafanya vitu vingi, kwa hiyo nikaamua nimuite content creator. Eh bana, nataka nifahamu kwanza safari ya uhyper. Uniambie japo kwa ufupi kidogo, lakini pia uniambie wakati unaanza ku hype wazazi walipokeaje, kwa sababu kuna kazi ambazo sometimes wazazi wanaona kama ni za kiuni. Kwako safari ilianzaje? Wazazi walipokeaje kwanza?
Okay. Mimi safari yangu ya uhyper ilivyoanzia, kwanza kuna mtu alinishtua kwa sababu nilikuwa siko katika hiyo tasnia kabisa. Nilikuwa napenda sana kudance nipo kijana, ila kuna mtu siku moja alinisikia naongea, akaniambia brother, unaweza ukafanya kitu. Bali na mimi napenda sana kukaa sehemu za starehe, namaanisha bar, napenda kuenjoy hivyo na washikaji. Kwa hiyo nikapata fursa ya kuweza kushika mic pale bar siku moja, na kuna mtu nilikuwa namwangalia sana na naendelea kumwangalia. Unajua watu wa Zero, yule ndio model wangu namwangalia. Kwa hiyo baada ya kuona kitu naweza kukifanya, mimi nikaona it's okay, naweza nikafanya kitu. Nikaanza taratibu. Pia pale kuna mshikaji alikuwa DJ wa pale, wanasema kana nishtua karibu, unaweza ukachukua ukajaribu. Kana chukua najaribu kuingia kidogo, najaribu kuingia kidogo. Mwisho wa siku sasa zile product za watu kama bwana unaweza, Karimu unaweza. Hivyo mimi nikaipokea kama ilivyo, ndio nikaanza sasa kujizatiti kwa nini? Kwenye hype. Hata mambo ya kudance nikaachana nayo kabisa. Nikawa nimependa hii kazi na mpaka sasa hivi naifanya hii kazi na naifanya maisha.
Wazazi walipokeaje?
Wazazi mwanzo ilikuwa ngumu sana, hasa kwa upande wa mama, yani wajomba zangu wengi walikuwa wanapenda kwa sababu sana ni watu wa dini sana. Kwa hiyo akaangalia kazi nimefanya na venye kaangalia familia yetu ilivyokuwa, hapa na Karimu babu yako alikuwa mtu wa dini sana, huku na kuna mambo tofauti sana, kwa mlevi hivyo. Sasa nikamwambia mimi kama mimi nakipenda hichi kitu sawa, acheni nifanye. Hivyo tukarabishana, mwisho wa siku kama bana, hebu tumpe nafasi afanye anachojisikia. Ila kuhusu mama yangu anapenda kile ninachokifanya. Yaani katika mtu ambaye ananielewa katika maisha yangu mimi, mama yangu ananielewa vibaya mno. Kile anachokifanya anasema okay, mwanangu fanya ili mradi upate riziki iliyo halali. Basi kwa hiyo mama yangu alikuwa okay, ila ndugu zake walinipa challenge sana.
Tashwishwi.
Oh, ya noma. Nakwambia.
Keshumi, mimi binafsi nakufahamu kwa jina la Keshumi, lakini pia brand yako imeenda sana viral kwa jina la Keshumi, lakini wewe mwenyewe unajiita Kizzo Smile. Why uliamua kuchange kutoka kwenye Keshumi na Kizzo Smile?
Kizzo Smile nikichukua ile Kizo peke yake ina herufi moja tu jina langu. Karimu nikachukua ile K. Hii hizi nimeijazia tu pale hizi. Nimeijazia tu mradi ili neno nini maana ipatikane katika jina langu. Hii smile sasa mimi mwenyewe watu Karimu huwezi kukaa bila kucheka cheka. Unajua? Karimu napenda sana kusmile why? Kwa hiyo ikatoa smile, Kizzo Smile. Kaona nimeshiba vizuri. Nikasema hii nitatumia kwenye social media. Kweli nimetumia social media, wengi kwa social media wanajua kama Keshumi. Keshumi na nani ila ikiambia Kizzo Smile okay nakujua. Yaani hivyo. Kwa hiyo Kiz nimechukua tu ile K Karimu K but nikachukua na hii smile kama smile venye ninavyokuwa mimi ninavyoishi na washikaji zangu. Ninapokaa mimi hapa hawezi kuboeka, lazima mdoto tutacheka, nitasumbua hivyo. Na nikapata Kizzo Smile.
Okay, noma. Tuko Majengo kwenye bonanza ambalo linaendelea. Wewe of course upo kwenye upande wa wasanii wa sanaa zote. Unafikiri nini dhumuni la kuanzisha wewe upande wako, nini dhumuni la kuanzisha hili bonanza?
Hili limeanzishwa kwa sababu unajua kama sisi mmoja wa wasanii, si ndio? Tuko nyanda nyingi, si ndio? Kwa nakuta mimi simtambui huyu kama mwanasana mwenzangu. Kwa ile bonanza nimeona kabisa kwamba napatana na watu wengine ambao nilikuwa mimi siwatambui. Venye nimefuatwa kule nilikokuwa nikamwambia bwana Kizu naitwa sehemu fulani. Simjui ila yeye ananijua. Kumbe ananijua. Kwa maana yake bonanza inaweza kwa sababu wa umoja wa nani wana sanaa Nachingwea, pia tujuane na ndugu zetu ambao nao wanafanya nini? Sanaa hapa Nachingwea. Nimeona watu wengi nilikuwa sijui kama wana sanaa. Nimewagundua leo baada ya kuja kwenye bonanza. Ya, ni hivyo.
Unawaambia nini watu ambao wanakatisha hizi harakati? Umoja wa wasanii una arrange mabonanza something like that, lakini kuna wauni ambao wanakaa na kudidimiza hizi harakati. Nini unawaambia?
Mimi nawaambia hii kama ni kwa upande wao ni mbaya sana, kwa sababu haujui kesho yako, unajua eh? Kwa sababu kama mimi leo umeniona hapa niko na wewe Shafii, unaona, nikitoka hapa na mtu mwingine pale namtambua kupitia nini Bonanza, namtambua kutoka nini umoja wa nani, umoja wa wasanii Nachingwea. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wanadidimiza hii issue ambayo inafanyika, ni kwa mimi mapendekezo yangu wajitahidi waangalie kwa undani kuna nini au kuna sababu gani ya kuweza kufanya hichi kitu. Kuna kitu kikubwa sana kipo ndani ya hili Bonanza sana, kwa sababu unajua Bonanza imewekwa ni moja ya furaha eh.
Ndio, yeah.
Jioni kama leo tumekutana hapa tuna refresh mind. Mimi nimeacha mambo yangu, umeacha mambo yako, watu kibao wana sanaa wameacha mambo yao kwa nyumbani, wamekutana hapa, wanapata furaha. So sikia muziki ambao wana enjoy kwa sasa hivi.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni hivyo, kwa kama kuna watu ambao wanadidimiza hii issue, mimi nilikuwa naomba tu wajitahidi kuangalia undani wa hili jambo kuna nini. Mambo mengi sana hapo katika hii issue ya Bonanza moja wa wasanii.
Okay, nini cha kumalizia mwanetu Kizzo Smile? Nini cha kumalizia kuhusiana na bonanza la ambazo huwa wanaanzisha umoja wa wasanii Nachingwea?
Na mimi moja ninachokimaanisha hapa sasa hivi, ninachokujazia katika issue yangu kwamba tujitoe. Ukisikia, maana mimi nimetumia taarifa tu kwamba kuna moja mbili tatu. Nikasema anyway, ngoja niende. Mimi ni nani? Sina ukubwa huo kusema siwezi kwenda kwenye Bonanza. Bonanza yenyewe liko Majengo, no hivyo. Nikasema okay, ngoja nitoke niende nikaangalie kuna nini. Kweli nimekuja nimefurahi, nimeacha vitu ambavyo vilikuwa fulani, nimekuja kupata furaha zaidi. Nimekutana na wewe, nimekutana na wanangu kibao hapa leo. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo mimi nachezea kwamba wakisikia wanasanaa wengine wakisikia, basi tutokeze tuwe wengi. Unaona? Kwa kama tungepata timu tatu hapa za wanasanaa tuko wengi najua.
Yeah, kabisa.
Ya, kwa hiyo ni hivyo. Mimi naomba tujitokeze.
E bana, noma sana. Tulikuwa na mwanetu mimi namfahamu kwa jina la Keishumi, lakini ni jina lake pia, lakini mwanetu pia anafahamika kwa jina la Kizzo Smile. Ukienda kwenye digital platform zake, moja kati ya washikaji ambao na appreciate kulingana na harakati zake, lakini pia hauwezi kukosa kumweka kwenye ile engo ya content creator kwa sababu anafanya vitu vingi. Nimekujuza mengi na yeye pia ametujuza mengi ambayo tulikuwa hatuyafahamu kuhusiana na Keishumi. Kubwa tu nikwambie mchizi, mimi binafsi nimemtafuta kwa muda mrefu bana, mshikaji ni adimu sana. Leo nikaona bana hapa Majengo bora nimbananishe tufanye jambo. Usisahau kusubscribe kupitia Shafii TV Online. Behind the camera tuko na mwanetu Safe Sele TZ. Till next time, bye bye.